Muda kama wiki moja au mbili zilizopita, nchi nzima ilikuwa na furaha. Nchi nzima ilifurahi kwa sababu tulikuwa na vijana ambao walikwenda kufuzu kombe la taifa la vijana pale Morocco, AFCON. Wale watoto, Mheshimiwa Naibu Spika, waliifanya nchi nzima ikafurahi, kila mmoja akajadili mpira. Lakini jambo ambalo nataka nikwambie Mheshimiwa Naibu Spika, la kusikitisha, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo hawana bajeti ya kuweza kugharamia timu za aina ile za taifa zinapokwenda kwenye mashindano makubwa. Nitakupa mfano Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza leo Mheshimiwa Naibu Spika, ikitokea timu ya taifa imefuzu kwenda kwenye michuano ya kimataifa, watoto wale wanakopwa. Huo ndio ukweli. Wanakwenda, wanacheza, tunawapigia makofi humu ndani, tunasimama, tunaweka maazimio ya kuwashukuru na kuwapongeza, lakini wameenda kule kwa kukopwa. Kwa nini? Kwa sababu wizara haijawezeshwa, haija fedha. Leo serikali ilishaweka chanzo mahususi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumaliza Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umehitimisha sekunde 30, maliza.
Nahitimisha Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali ilishaweka chanzo mahususi kwamba kila 5% ya mapato ya sports betting yaende Baraza la Michezo kwa lengo la kulinda na kuendeleza hii michezo. Hiyo fedha Mheshimiwa Naibu Spika haiendi. Sasa mimi niombe serikali, kwa sababu lengo si kudhoofisha mfuko mkuu wa serikali. Mfuko mkuu wa serikali upo kwa ajili ya kuhudumia hizi shughuli nyingine zote. Kwa hiyo tuwezeshe hizi fedha ambazo zimepangwa kwenda moja kwa moja kwenye hizo taasisi, kwenye hayo mambo mahususi ambayo yanatekelezwa kwa mujibu wa bajeti, ili fedha ziende huko zipunguze mzigo kwenye bajeti kuu, kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana.